Nikwambie kitu, tumbo lako litakuwa ni kitu cha mwisho kabisa kuondoka. Kama unafanya mazoezi unataka kupungua mwili, utapungua vitu vingine vyote, lakini tumbo litakuwa kitu cha mwisho kabisa kuondoka. Hivyo basi, unatakiwa kukubaliana na hii hali. Sawa, usiende gym ukawa na expectation au usifanye mazoezi ukawa na mategemeo kuwa nikianza kupungua tu tumbo nalo litapungua. Hapana. Kinachofanya usione kuwa tumbo lako linapungua ni kwa sababu unategemea matokeo makubwa kama unavyotegemea matokeo kwenye mapaja, labda kifua, labda shingo, labda mikono, labda miguu, labda sehemu nyingine zote za mwili. Tumbo lako linaondoka taratibu taratibu sana, ndio maana ulioni wewe unahisi kila siku, mbona tumbo langu halipungui, tumbo langu liko vile vile? Ni kwa sababu uko nalo, lakini watu ambao wako nje wanaweza kaliona kuwa of course linapungua. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa kukubaliana na hali kwa haijalishi nitafanya mazoezi kiasi gani ili tumbo litakuwa la mwisho kuondoka. Haimaanishi uka invest muda wako mwingi sana ukaacha kufanya mazoezi ya sehemu nyingine ni kwa sababu eti ya tumbo peke yake utoe tumbo haraka. No, hauwezi kutarget sehemu ya kutoa mafuta. Hauwezi kabisa. So focus na mazoezi ya mwili mzima. Mwili utachagua tuanze kutap, tutoe wapi, tutoe wapi, tutoe wapi kama chanzo cha nishati. Na hiyo ndio jambo la msingi. Ila ukitaka kufanya mazoezi peke yake ya tumbo peke yake ili upunguze tumbo, no, unajichelewesha. Unaifanya misuli hapa inakuwa stagnant, haikui, haipunguziki, basi unakuta tumbo lako liko pale pale. So kubaliana na hii hali kuwa tumbo litakuwa la mwisho kuondoka na litaondoka taratibu. Just endelea kufanya diet yako, kula vyakula halisi, acha kula matakataka, sijui pizza, chips, burger, ma popcorn. Kuna necessary snacks siku hizo watu wanakula. Juisi, sijui nini, vitu vingi. Kwa hiyo acha kupunguza hivi vitu. Hakuna detox na hakuna nini. Ila elewa tu tumbo linakuwa la mwisho kuondoka.